Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah.
Eh?
Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Ah.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, wewe mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania. PTVTanzania.
Tuzungumzie kuhusu Harmonize. Watu wengi wanambeza Harmonize anavyojikompea na baadhi ya wasanii, wanasema Harmonize hana hizo level za kujikompea na wasanii, wamemzidi uwezo. Wewe unadhani Harmonize ni sawa kujikompea na baadhi ya wasanii hapa Tanzania?
Wewe nikuulize wewe kwa mtazamo wako, 2021 nani msanii bora Tanzania?
Mi kwangu mimi itabaki question mark, ndio maana nikakutupia wewe sasa mzee wangu aweze kuniambia.
Ukweli ni kwamba ni Harmonize bro. Yaani huwezi kumcompare mtu yote na Harmonize kwa sasa hivi. Tunaongelea currently. Ukizungumzia miaka iliyopita kwa sawa, lakini kwa sasa hivi Harmonize namba moja.
Harmonize abaki the best kwako.
Yeah, kabisa.
Okay, mzee wangu upo katika comedian, lakini mtindo unaofanya sana umebase kwenye Instagram. Wewe unadhani game yetu inaweza ikakua sasa kwa huu mtindo ambao unaofanya wewe wa Instagram tu?
Mimi sifanyi Instagram tu. Nipo TikTok, nipo YouTube, yani nipo social media zote nafanya kote. Na kwa Instagram ina watu wengi sana. Tunafanya kazi YouTube, lakini mashabiki wanaoenda YouTube wanatokea Instagram. So kama haupo vizuri Instagram, huwezi kupata views hata mmoja YouTube. So umeelewa? So inabidi uibrand sana Instagram yako, na ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana kwa sisi ambao ni comedian wa mitandaoni kwa brand account zetu, tofauti na hao ambao wa Kariakoo. No, sisi ni wa mitandaoni na tutabaki hivyo, na brand yetu ni tofauti na wale wa Kariakoo. So ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana kuibrand Instagram, kwa sababu kuna views inabidi tuwachukue tuwapeleke YouTube, tuambie kuna kitu kipo YouTube. Na wa YouTube pia tunapata kwa yani wale wanaoambia wenzao na wenzao, kwa sababu kuna mwingine hawezi kutumia Instagram. Wanaotumia Instagram ni wachache, lakini wale ambao tunapeleka sisi YouTube, wale ndio wanaoambia wenzao kwamba kuna watu wanafanya hichi kitu, wanatoka wanaingia YouTube, kwa sababu kuna watu wengi sana wako busy sana YouTube kuliko Instagram. So tunajitahidi kubalance.
Okay, ndugu yangu Bigi Bigi, narudi tena kwako. Au vipi? Hii tunapiga back to back. Amniambie, unaionaje game ya comedy? Kwa sababu game ya comedy ni game ambayo watu hawajatolea sana macho. Kwako wewe unadhani ni kitu gani kifanyike tuweze kuifanya game yetu iweze kuwa kubwa zaidi?
Mimi ukisema watu kutolea macho naona ni uongo. Sema tu labda watu hawajawekeza. Yaani pesa, tuzungumzie pesa, lakini kutolea macho nafikiri comedy inafanya vizuri kuliko hata Bongo Movie sasa hivi. Unakubali hilo?
Lakini hatuoni labda hizi, kwa sababu Bongo Movie wana tamthilia zinafanya sana vizuri ujue.
Mimi nimesema Bongo Movie. Sijasema tamthilia. Unajua tamthilia na Bongo Movie vitu tofauti.
Lakini ni wasanii ambao ni Bongo Movie wanafanya tamthilia sasa hivi, ndio vitu ambavyo wanavifanya right now.
Yeah, ni kweli, lakini nikwambie kitu kimoja. Comedy ni kitu ambacho kinapenda dunia nzima. Sijui umeelewa. Bongo Movie wenyewe yani kiufupi wanatamani
Bwana, tupo na mshindi wa tuzo.
Yule jamaa bwana.
Anko, ungekaa kati hapa ingependeza. Ungekaa kati kwa vijana wako.
Aya, vizuri sana, vizuri sana.
Okay.
Bwana tunaponeka kwa heshimiwa.
Sawa. Anko, kuna swali moja natamani kujua kwako wewe.
Bwana vipi? Shwari kabisa. Ehe, eh. Naam.
Kwa sababu anko ulichukua tuzo, lakini kuna watu wanasema tuzo ni michongo.
Yeah. Ah.
Hivi niambie, hiyo kuna mchongo wote ambao uliutumia ukachukua tuzo?
Hapana, mimi niseme kwamba hapana, sio michongo ile, ni chaguo la watazamaji. Huyu bwana kanichagua, huyu bwana kanichagua.
Sure.
Na walivyosikia nimetajwa wakafurahi.
Sure. Sana.
Lakini sasa kuambiwa kitu kwamba haustahiki katika maisha ndio ilivyo.
Kweli.
Wewe hapo hizi maiki unaoshika kunioji mimi, watu wanakuambia haustahiki. Huyu bwana katika nafasi aliyokuwa nayo watu wanamwambia hastahiki. Huyu wanamwambia bwana ende zake benki huko akafanya makazi na makazi ya ofisini kwa sababu jamaa akasoma, unaona eh? Lakini akaachana na habari za masomo kajichetua. Kwa hiyo hapo walipo kwenye chetua watu wanamwambia hastahiki. Viongozi nafasi zao wabunge wanaambiwa hastahiki, umeelewa?
Kweli.
Lakini mpaka mitume walikuwa wanapigwa mawe, walikuwa wanaambiwa hastahiki.
Hakika. Sana.
Kwa hiyo neno kwamba haustahiki ili neno litaendelea kuwepo kiasi kwamba hata mamako mzazi amekuzaa lakini watu wanasema hastahiki. Uongo ndugu zanguni?
Kweli kaka.
Kwa hiyo hayo maneno tu ndugu yangu tuyaache kama yalivyo yani.
Lakini leo anko tulishazoea anko akija na kuwa na kapo yake pembeni. Vipi leo Mama Zuma?
Leo nimekuja na mwingine. Nafikiri bado hajafika, mimi nimetangulia kuangalia viti, lakini nimekuja na mwingine, tunakuwa tunabadilisha. Lakini sio mke mwingine. Hapana, ni mbadala tu kwa yeye nimekuja naye.
Ile ilikuwa ni kiki ya Uncle Zuma kuoa mke wa pili au ilikuwa ni serious unataka kuongeza jiko?
Ile bwana ilikuwa ni kiki ya wimbo wa Salha. Unajua swala la kuoa, ndugu yangu Chesco hapa, ndugu yangu Chato Mandoto watanielewa vizuri. Sisi wanaume sasa hivi tumetulia, tumekumbwa na ganzi kwa sababu hatujui wanawake wanataka nini.
Kabisa.
Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema kwamba mwanamume pesa, au sio? Bill Gates kaachwa na mkewe. Wakaja, oh, si tunataka matango, hatutaki vibamia. Na vibamia vyetu tukafanya mpango kutafuta madawa ili tupate tango, au sio?
Tukaviongeza.
Wenzetu wamehamia kwenye chupa. Jamani, endelee jamani.
Bwana, tushamalizana na Zuma, lakini ndugu zangu bado nipo nao na kazi nao. Kazi yangu mimi ni kujaribu kuweka sawa hichi kitu. Nchi pekee sio kuwa na tuzo ya mziki ni Tanzania, au sio bana? Nitaanza kwako wewe, nitamaliza kwako wewe. Msanii bora wa kiume ambaye utampa tuzo ya msanii bora wa mwaka ni nani?
Ibra.
Why Ibra?
Ibra anaimba sana bro. Yaani Ibra anaweza akaimba mapenzi lakini usisikie akisema akitumia neno mapenzi yenyewe. Sio, umenielewa? Ni msanii ambaye ana uandishi tofauti, melodies yani wewe. Ibra anaimba sana.
Tuachane na Ibra kabisa.
Yaani awe.
Okay, ndugu yangu kwako wewe bwana, natamani uniambie ni msanii gani wa kike unadhani anastahili kupewa tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka 2021?
Kuna swala la kuchagua nilifeli sana. Yaani hapa nashindwa kuchagua kwa sababu vipaji ni vingi, wadada ni wengi, wanaimba vizuri, wana muziki mzuri. Kwa mwaka huu tungesema yani kama ni tuzo zingekuwa natolewa na hisi sijui ingekuwaje. Yaani nashindwa kuchagua ndio kwa sababu waimbaji ni wengi afu ni wakali, wote wazuri. Angela anaimba vizuri sana. Tukija upande wa pili wanaimba vizuri sana. Unaona, so kwa hilo angeniwia radhi.
Tumpe Angela tu kwa sababu ndo umemmention.
Nimesema Angela anaimba vizuri sana, pia upande wa pili wanaimba vizuri sana, kuna Sabrina anaimba vizuri, kuna Zuchu anaimba vizuri, kuna Nandy anaimba vizuri. Sio, umenielewa? So kwa hilo angenisamee. Yaani kama kupiga kura ingekuwa ni siri yangu mimi nani nampa.
Hapa hatujakupa upige kura, hapa tumekupa nafasi ya kutoa tuzo.
Yaani nimekuelewa, nitoe hadharani. So mimi ujue huwa sio mchoyo kwamba nikupe wewe afu mwingine ni mnyime akasirike, sipendi. Yaani napenda kama nimpe basi nimpe kila mtu. Yeah.
Okay, sawa. Ndugu yangu, kuna kitu kimoja natamani kujua kwako. Hivi issue ya kuwa sehemu moja umefungamana sehemu moja kwenye sanaa yako huwa haikuzuru kwa namna moja au nyingine?
Sijakuelewa swali lako kwa maana ipi?
Kuna mapenzi yale kusema kama we ni team Harmonize Konde Gang au vipi bana? Kwa mashabiki wa bazi mwingine sasa uone kama unawapoteza?
Hiyo mimi sijali mzee wangu. Yaani sasa mimi sijali kabisa. Mimi sasa Konde Gang ni Konde Gang. Yaani sipindishagi maneno bro. Mimi niko straight always. Na wameniuliza sijui nani nikwambia fulani. Yaani mimi ndo nikogo hivyo mwanangu. Huyu usimana huyu ni chawa ndio maana anashindwa kumtaja hata msanii bora wa kike anashindwa.
Nimesema sio mchoyo. Umeona mimi sio mchoyo kwamba kwa nini nikunyime?
Yeah, okay.
Ndio maana dini yetu ya Kiislamu ikasema tuoe wake wanne. Kwamba ukioa mmoja kuna wengine 10 wanakutamani. Ukisema ubaki na yule yule mmoja unakuwa unafanya dhambi, unawakosesha na wale. Kwa hiyo kama unacho unawapa na wale. Ndio maana yangu hiyo. Ndio maana nikasema kwa mwaka huu ningewapa wote au nisingemnyima. Ila kwa mwakani nitafanya machaguo kwa sababu nyimbo zimetoka nyingi na nyingi ni kali. Kwa nini niseme hii mbaya hii nzuri wakati nyimbo ni kali na ukiingia kwenye simu yangu utazikuta?
Okay, sawa. Brother, hapa kuna neno kalitoa akasema chawa. Natamani kujua chawa ni mtu wa design gani?
Chawa ni mtu ambaye anatamani kuwepo kila sehemu. Yaani mimi nimedefine chawa kutokana according to rafiki yangu hapa. Yaani huyu anatamani kule Polo awepo, Konde Gang awepo, sio umeelewa? Kwa majizo awepo. Anashindwa kusema bwana ndugu yangu mimi ni Konde Gang. Huyu kijana ni kijana wa Harmonize, nakuhakikishia mimi. Na msanii wake bora wa kike ni Angela. Sema tu ndo hivyo. Si unajua? Yeah.
Mimi nina tattoo ya Harmonize.
Okay, hiyo imekuwa kama ni surprise kwetu. Au vipi bana? Una tattoo ya Harmonize. Kilikushawishi nini mpaka ukamchora Harmonize?
Unajua mtu akikuheshimu naye muheshimu, akikupenda naye mpende, akijua thamani yako naye ijue ya kwake. Kwa bro hivyo vyote mimi alinifanyia. That's why mimi sina cha kumpa, siwezi nikasema bro utaimba hapa ndio nitakutunza milioni. Hata kama naweza kumtunza milioni, haiwezi kufikia kitu ambacho yeye ameniheshimisha. Sio, umeelewa? Ndio mtu akikupenda mpende, akikuheshimu muheshimu. Sio katika heshima alizonipa na mimi nikaona kama kumpa ile zawadi yake.
Dulivani ni miongoni mwa makomedian ambao walijitokeza na kusema yeye ndo comedian mwenye hela kushinda comedian wote, mzee wangu. Hivyo unadhani kweli Dulivani ana mzigo kiasi hicho mpaka akaamua kupita on media kuzungumza hivyo?
Rayvanny.
Mimi kwa hela hanifikii. Ukweli ni huo. Sasa sijui kwa watu wengine.
Vipi ndugu yangu, Dulivani ana kibunda mpaka ameamua kuzungumza hivyo? Ni kweli kibunda cha Dulivani kina ujeuri kiasi hicho?
Unajua hela haiongei. Yaani hela haiongei. Yaani mpaka unaona mtu anaamua kujisifia, yaani anataka watu wajue ile ana nini. Kama una hela bro, una hela. Sio sio mpaka wewe ukao ujitangaze eti mimi na hela, mimi na hela. Wewe unataka tuongee, mimi nimemention masuala ya hela. Unaona, yaani nimeenda straight, nimemaliza hivyo, nimeongea, nimemaliza. Kama una hela una hela, huwezi ukajitangazia. Yaani unalazimisha watu wajue wewe una hela wakati huna hela.
Yaani kwa namna hiyo Dulivani hana hela.
Sijui.
Eti ndugu yangu, unaona Dulivani hana hela hiyo.
Hela anaweza kawa nazo. I don't know. Unajua kila mtu na siri yake.
Pesa kawaida sana.
Kwa mimi personally, hawezi kunizidi hela. Huo ndio ukweli.
Usidi hata kidogo.
Anizidi. Unajua mimi nikupe siri moja. Mimi ndio comedian ambaye naongoza kwa subscribers YouTube. Sijui umeelewa. Mimi ndio comedian ambaye naongoza kupata viewers wengi zaidi YouTube. Na wewe ni speak about YouTube, tunaongelea hela. Sijui umeelewa. Dulivani na subscribers 10,000, sijui 20,000 bro. Mimi na subscribers 200,000, napata viewers milioni 6 per month. Huwezi fananisha na mimi bro. Sijui umenipata. Labda kwenye tamthilia zake na mambo yake mengine hayo ya nani.
Ah, bwana, mbona kama unatoa shambani mambo gani? Ndugu yangu ya, mbona tunakimbiana?
Sijui mimi
Hebu niambie bwana, kuna haya mambo gani?
Baba,
Labda kuna namna mnaweza mkatueleza bwana.
amna, yaani sijui nisemeje. Amna mambo yote. Si ndio akasema tamthilia na nini amesema na Instagram.
na mengine.
Na mengine.
Na mengine na mengine na mengine. Hayo hayo.
Ah, nanong'ona ndugu zangu.
Baba, mimi nashukuru.
Okay, sawa, haina noma. Cha mwisho, hii Disemba, kuna moment gani ambayo toka January mpaka Disemba huwezi kuisahau?
Mafanikio ambayo nimeyapata, Mungu amenijalia, amenitoa sehemu moja, amenipeleka sehemu nyingine, yani amenisogeza nilipokuwa Januari mpaka sasa siamini, nashukuru kwa hilo na kunipa afya na nguvu. Ya, ni kitu kikubwa sana ya.
Kubwa zaidi, au sio? Kwako wewe mzee wangu, ni kitu gani huwezi kusahau mzee wangu 2021?
Mafanikio brother. Blessing yani, sasa sijui nisemaje.
Pesa nyingi.
Sijui nikwambiaje bro. Mimi yani mwaka wakati unaanza sikutegemea hata kama nitakuwa na chochote, lakini Mungu mwema sana bro. Mungu mwema sana sana. Nashukuru sana Mungu.
Bwana, tubaki humo washikaji zangu. Hii ni Bongo 24 au sio bana? Leo Harmonize ana bless for the first time albamu yake kwa pamoja ama nini? Tubaki humo washikaji zangu, tuendelee kupeana mashavu. Nilikuwa na wanangu hapa, tumejoin kwa pamoja, tumeenjoy December hii hapa, tunamaliza kama hivi. Oh, ndugu zangu.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Alafu leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, wewe mfalme wa jangwani. Akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.